Alexander TV for professional update.
Ujumbe wa sauti nimekutumia, maana najua utakufikia, ila kwa umakini sikia haya maneno nayotaka kukwambia. Jina lako maarufu Founder TZ, ila nakuita Bya Mungu, jina lako la uhalisia. Na kuomba radhi kama takukosea, na kama jina mimi nakuchafulia, ila ukweli mimi nitaongea. Ukweli usemwe japo nauma, nikivuta taswira tulivyokuwa nyuma. Leo gadi ka bless unikumbuki mwana, ila yote sawa na mwachia Maulana. Umeuza jina umetusua, na ulikuwa Dar es Salaam siku hizi. Umejulikana umetoboa sana, shia kukuona kwenye TV. Yani kila kona utasikia Call me Founder TZ, ila yote sawa misijali. Mimi nawe tumetoka mbali, hata nikisema na kujua. Mashabiki zako wataona na waongopea, na wengine watongea eti natafuta kiki kwako. Mitasema oh, mitasema, mitasema oh, mitasema.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi aka Fujina. Leo kwenye exclusive interview niko na mshikaji fulani hivi amepoa. Ana talented au sio? Ni kijana fulani anaimba, msanii au sio? Na leo utakwenda kufahamu alianzia wapi kuimba na sasa hivi yupo kwenye hatua gani katika safari yake ya muziki au sio bana? Inakuwaje?
Fresh.
Kama kaa harakati.
Ile ile baba. Nzuri kabisa, sina tunamshukuru Mungu.
Yeah. Kwanza mashabiki wa Alexander TV wangependa kufahamu kwa majina, hivi unaitwa nani?
Ya, mimi naitwa Papino Daddy. Jina ambalo nimepewa baba na mama naitwa Bia Ombe.
Ya Mungu.
Ya, Bia Mungu.
Au sio?
Yeah.
Ya, kwanza tungependa kuelewa muziki ulianza lini au chimbuko lako muziki ni wapi?
Ya, chimbo langu la mziki mimi.
Yeah.
Ya. Mziki ni kitu ambacho nilianza kupenda mimi. Ya, nilipopenda mziki nikakuja kujikuta kipaji nacho. Sasa kwa nini nisikitendee haki?
Yeah.
Maana anayetoa kipaji siku zote ni Mungu. Na mimi amenipa kipaji cha kuimba.
Yeah. Yeah.
Kwa nini sifanye kama inavyotakiwa? Ya, nikajikuta nimeanza mziki tu.
Okay.
Ya.
Kwa nini usiimbe gospel mpaka ukaamua kuchagua Bongo Flava?
Ya, unajua
Yeah.
hata kwenye mziki una matabaka.
Yeah.
Ya. Na kila mtu huwa anaenda kule kipaji chake ambacho kinamhitaji aende.
Yeah.
Mimi kipaji changu kama kipaji changu kinahitaji niimbe bongo. So yes, yeah.
Bongo Flava.
So gospel.
So gospel. Ulihitaji kuimba Bongo Flava.
Yeah.
Na kwa nini Bongo Flava?
Sababu nimependa bongo flava.
Au sio?
Yeah, ni mziki wangu kutoka moyoni yani.
Yeah. Labda muziki kwa sababu tunaelewa watu wengi hapa kwetu walianzia muziki kwenye makundi. So labda kwa Papino Daddy alianzia wapi?
Yeah, mziki mimi kama mimi mziki nimeanza mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Ila ikatokea ya kwa nilivyojitafuta mimi mwenyewe ikatokea nimekutana na majamaa fulani, nikakutana na Founder pamoja na Saloboy.
Yeah.
Yeah, Founder alikuwa ameshatoka sijui wakati nani, sijui Family Gang, sijui ndo kundi gani.
Yeah, Family Gang.
Yeah, akawa ametoka kwenye ile kundi. Tukaje tukawa kitu kimoja sasa yani. Yeah. Ikaje ikatokea nani Blaza Zedi. Yeah, tukawa tumekutana naye, akawa ametuhitaji, akaona ndani yetu sisi tuna vipaji, akawa ametuchukua, akaendelea kutufunda nini na nini, akatuongezea vitu ambavyo hatufahamu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sio?
Yeah.
Yeah. Na alivyoongezea kwa sababu pale tunaelewa aliwaongezea kweli. Baada ya kuongezea ikawaje pale baada ya kuwapa mazoezi labda mkufanikiwa kutoa hata ngoma moja pale?
Da, nafikiri hapana. Maana alivyotuongezea mimi safari, kuna safari ambayo ilitokea emergency yani. Ikaja ikatokea sijui natakiwa niende Burundi pamoja na shangazi ya kwa baba.
Yeah.
Tukawa tumeenda. Sasa nilivyoenda Founder akawa amewika. Ya. Mimi hatufanya siku nyingi nikawa nimerudi. Nilivyorudi nikategemea nafasi yangu itakuwa ni ile ile ya.
Ni ile ile. Eh?
Ila nilivyorudi wakawa na niambia nisubiri, nisubiri da. Nikawa nimeona mbona kwa nini hivi wakati mimi mwenyewe muziki naweza. Wakanizungusha nikienda pale sijui ngoja subiri subiri. Da, nikawa nimechoka kusubiri ya. Kila kitu kina mwanzo na mwisho.
Yeah.
Ya, nikawa nimechoka kusubiri pale. Nikaamua kujitafuta mimi mwenyewe, mimi kama mimi yani.
Yeah. Kipindi hicho hata mazoezi ulikuwa unafanya pale kwa kina Founder?
Nilikuwa nafanya. Amna.
Yeah.
Nilikuwa sifanyi maana unajua Ukiwa unatafuta nafasi kwenye kundi ni vigumu sana kufanya nao nani mazoezi ya.
Yeah.
Ila zoezi nilikuwa piga mwenyewe mimi kama mimi nakuja nyumbani napiga zoezi najipigia mwenyewe, ila so kwa pamoja na ya maana wenyewe si walikuwa washaanza nitenga.
Au sio?
Yeah.
Kipindi hicho unarudi ulimkuta Founder na Saruboy au alikuwa Founder peke yake?
Alikuwa peke yake maana alikuwa ameshatoa kazi yake mwenyewe. Kwa hiyo siwezi nikasema sijui walikuwa pamoja, maana wangekuwa pamoja ngoma kama ile wangetoa wote wawili, ila kila mtu alikuwa kivyake maana yeah, maana haiwezi kuwezekana sijui wapo kwa pamoja afu kila mtu atoe ngoma yake kivyake, wanapita hivi napita hivi. Hamna cha kusema hapo, walikuwa wapo pamoja yani.
Yeah. Na ilikuwa inasemekana kuwa ngoma ni support ilikuwa imeandaliwa na Papino Dad, ilikuwa inaandaliwa na Saruboy pamoja na Founder TZ. Unahisi kwa nini Founder TZ akatoa ile ngoma peke yake?
Da, sifahamu mimi kama mimi kitu gani ambacho kilichopita hapo katikati kati yao, maana ngoma ilivyokuja kutoka mimi kwa sipo yani. Yeah.
Au sio? Ya, na ilikuwaje mpaka Founder akatoboa peke yake, Saruboy na Papino Dad wakabaki?
Da. Unajua figizo fulani ambazo zilitumika hapo ikawa hivyo, maana mpaka afikie na si mapenzi yake Founder mwenyewe kutoboa, maana unajua sasa ni vigumu sana watu mkiwa kwa pamoja itokee sijui usaliti kati yenu, ni vigumu sana maana mkiwa unafanya kazi kwa pamoja watu huwa wanatokea kupendana sana.
Figisu. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kitu mpaka Founder kufanya kitu kama kile ya nadhani alishawishiwa mwenyewe yeye kama yeye.
Ushawishiwa.
Yeah.
Na nani?
Da, ndo sifahamu sasa.
Kwa hiyo unahisi kuna ushawishi pale ulifanyika mpaka Founder atokee kuwasaliti?
Yeah.
Au sio? Lakini mlikuwa mko pamoja.
Tulikuwa pamoja kabisa.
Au sio?
Yeah, tulikuwa wana ambao tumeshibana kabisa.
Au sio? Yeah. Lakini tulifanikiwa kupiga mastori na Founder TZ, alisema kuwa Bia Mungu amfahamu bali anamfahamu Saruboy tu. Hiyo nayo pia unazungumziaje?
Da. Ngoja nicheke maana unajua siku zote mtu akiwa superstar kwa ni vigumu sana kitu chochote ambacho unaweza ukamuulizia afu ajibu kwa haraka hivyo.
Yeah.
Yeah, maana pale Founder nafikiri kwa sasa hivi ameshakuwa superstar.
Yeah.
Kwa mpaka afikie kusema hata hivyo alivyosema sijui amfahamu Bia Mungu nini na nini. Da. Mpaka hapo kama nilivyosema mwanzo, hizo zote na mimi ni ushawishi kutoka kwa wale majamaa ambao si ni wakina nani.
Yeah.
Ni ushawishi tu ambao ameshawishiwa mpaka afikia kusema kitu kama hicho.
Lakini mnajuana.
Sana yani.
Au sio?
Yeye ni mwana, mimi ni mwana, Saruboy nani mwana, nadhani tunafahamiana ile kabisa. Yeah, yeah.
Mnafahamiana sana. Au sio? Because labda ungetuambia kidogo kuhusiana na labda Founder ilikuwaje mpaka ikatokea kawasaliti tu na mpaka sasa hivi anakuambia mpaka wewe akujue anamjua Saruboy tu.
Da. Hapo mimi kama mimi sifahamu ni kitu gani ambacho kinaweza kina nini, kitu ambacho kilitokea hapo kati, sijui mpaka Founder akawa ametoboa mwenyewe nini na nini, sifahamu kilipita kitu gani au alimshawishi nini mpaka akawa ametokea kubali. Ila mimi cha kusema hapo, unajua sio rahisi sana yeye kutamka sijui ananifahamu mbele ya TV. Hamna, yeah. Hiyo lazima, na unajua kipande wake kabisa.
Yeah.
Yeah, sio rahisi sana yeye kutamka ananifahamu.
Okay.
Yeah.
Okay. Labda neno lolote kwa Founder TZ kwa muda huu hapa.
Yeah. Misha kwanza simwombee mabaya kwenye maisha haya.
Yeah.
Nazidi kumwombea Mungu azidi, amzidishie, azidi fanikiwa.
Yeah.
Maana alipokuwa yeye na sisi tupo nyuma.
Yeah.
Yeah. Kwa hapo siwezi nikamwombea mabaya. Cha kumwambia yeye apambane.
Hapa mbali.
Yeah, apambane.
Au sio? Ya, labda kidogo mashabiki wangependa kusikia ladha yako na wewe ikoje, je, ladha yako na Founder TZ vinaendana au sio? Labda mashabiki wanajiuliza dogo anaita shobo huyo au sio? Waambie lolote mashabiki au ongea nao kupitia melody au ngoma.
Yeah, unajua hiyo, yeah, hiyo ni lazima mashabiki waongee sijui shobo, ila sio shobo.
Shika mic. Yeah. Yeah.
Nafikiri ukweli ataupata.
Yeah.
Siku zote ukweli ukao simama.
Yeah.
Yeah. Ujumbe wa sauti nimekutumia, maana najua utakufikia, ila kwa umakini sikia haya maneno nayotaka kukwambia. Jina lako maarufu Founder TZ, ila nakuita Bia Mungu jina lako la uhalisia. Na kwamba razi kama takukosea, na kama jina mimi nakuchafulia, ila ukweli mimi nitaongea.
Ukweli usemwe japo nauma, nikivuta taswira tulivyokuwa nyuma. Leo gadi ka bless unikumbuki mwana, ila yote sawa na mwachia Maulana. Umeuza jina umetusua, na ulikuwa Dar es Salaam siku hizi umejulikana, umetoboa sana, shia kukuona kwenye TV, yani kila kona utasikia Call me founder TZ, ila yote sawa misijali, mimi nawe tumetoka mbali, hata nikisema na kujua mashabiki zako wataona na waongopea, na wengine watongea eti natafuta kiki kwako. Mitasema oh, mitasema, mitasema oh, mitasema.
Yeah. Au sio? Ya kwanza, mashabiki wenye sikio la muziki nafikiri mmeweza kuelewa na alichokiongea mshikaji hapa, au sio? Anakuambia yeye atasema, au sio? Yeye akisema walikuwa pamoja, mashabiki watafikiri anawaongopea, ila wenyewe mmejionea na wenye masikio ya kusikia na asikia, au sio? Mwenye uelewa pia ataelewa, je, ni sahihi au vipi, au dogo anajipendekeza, au sio bana? Mimi naitwa Amos Kambi aka 4G, au sio? Labda waambie mashabiki neno lolote kuhusiana na kwanza na kazi zako.
Yeah. Kuhusiana na kazi zangu naomba wanisupport cha kwanza, maana ni vigumu sana msanii kuanza afu apate support kwa haraka au mashabiki wawe na nani wamsupport ya kuhusiana na muziki. Cha kwanza cha kuomba wanisupport ya wanisupport, maana naamini kadri siku zinavyozidi kusogea hapo nitaletea vitu vizuri kabisa ya.
Yeah. Labda unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii kina TikTok andika Papino Daddy, YouTube andika Papino Daddy utanipata tu, Instagram ya mitandao yote utanipata ukiandika Papino Daddy tu ya utanipata.
Yeah.
Yeah.
Labda neno la mwisho kwa mashabiki wa Alexander TV.
Ya kwa mashabiki wa Alexander TV, neno la mwisho kuambia Mungu atulinde. Yeah, Mungu atuzidishie, maana Mungu ndo mwanzo na Mungu ndo mwisho.
Yeah.
Yeah.
Asante sana. Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi aka 4G, na leo kwenye exclusive interview nilikuwa na Papino Daddy, au sio? Mwana wake na Founder TZ, au sio? Anakuambia walikuwa ni pamoja Papino Daddy, Saro Boy pamoja na Founder TZ, lakini ikatokea bahati Founder akapenya, ila wanasema wao wako nyuma wanakuja, au sio? Na hivi soon nitakuletea Saro Boy pia kwenye screen za Alexander TV uweze kumfahamu, au sio? Mimi ni Amos Kambi aka 4G, au sio bana? Behind the camera niko na director Zage, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.